Unajua shangazi, haiwezekani baba tuletee pale nyumbani kwetu kituko.
Ndio. Yaani shangazi, huyo mama mdogo mwenyewe aliyokuja hapo nyumbani ni mtoto, ni mdogo, hafanani hata kuwa mama yetu mdogo.
Sasa wanangu, je, nataka niwaulize kwa benu mdogo Mputa mlienda?
Hapana, hatujakwenda shangazi.
Hamjaenda eh?
Ndio.
Sasa mimi yule naomba kwanza muende kule kwa benu mdogo. Alafu yule benu mdogo mimi ndo kakaangu akiniita mimi naenda.
Shangazi, wewe kutokuwa mbali, bora wewe ukaenda kwa baba mdogo Mputa ukiongea naye, yule ni mdogo wako atakuelewa kuliko sisi tukienda from nowhere tu.
Mimi mwanangu niko mbali. Kweli inaniuma ninavyonyanyasika.
Hapana shangazi, naweza nikakwambia shangazi haikuumi kwa sababu yule ni mdogo wako. Sawa, baba mdogo Mputa ni mdogo wako, unaongea naye kabisa, anaweza akakusikiliza wewe kuliko sisi tukienda.
Wanangu
Hebu liangalie hilo shangazi.
mimi najijua na hasira sana. Ndio maana nikasema kwamba nendeni kwa baba mdogo Mputa kamwambieni. Alafu yeye ataniita mimi, maana nikienda huko atanijua mimi.
Unajua shangazi, mbaya zaidi yule mama mdogo anamtesa Mwanjaa, anampa mikazi mingi, yaani mpaka inaniuma sana.
Yaani shangazi, huyo mama mdogo mwenyewe sasa alipokuwa na manyanyaso, ananipelekesha mle ndani, sijaosha, sijamaliza kuosha vyombo, ananiita nikafue. Sijamaliza kufua, ananiambia niteke maji. Sijamaliza, yani ni ana manyanyaso na nyanyasa pale kama sio nyumbani kwetu shangazi yangu. Unaona paka sasa hivi nimeshakonda kabisa, yani ina maana pale nimechoka nyumba yetu yenyewe naikimbia, naiogopa. Naomba msaada wako shangazi yangu.
Mungu atasaidia.
Mtese Mwanjaa.
Yaani nikienda atanijua mimi nani.
Ila shangazi, kwani tusiongozane wote?
Mimi nendeni. So mimi na hasira, uamuzi atakayechukua mimi, kwanza nyinyi nendeni.
Kaka, hichi kikao ni kwa sababu yako wewe. Kaka, angalia watoto wanavyoteseka, wanalalamika kwa ajili yako wewe. Kaka, huyu mwanamke uliomleta ni mwanamke aina gani? Kaka, sikiliza nikwambie, sawa? Haya ni maisha kaka, na hawa ni watoto wako. Watoto wanalalamika sana. Watoto hawa wameenda kwa shangazi yao ambaye ni dada yetu sisi. Sawa. Wameenda kulalamika, dada akanipigia simu, akaniambia watoto wapokee hao. Sawa. Na muende kwa kaka mkamueleze hili. Sawa. Hebu angalia kaka yangu. Watoto wanateseka kwa sababu ya huyu mama yao. Nachoomba huyu mwanamke hebu muache.
Watoto wetu, watoto wetu.
Ni sawa kama ni watoto wetu. Ninachokuomba kaka, huyu mwanamke hebu achana naye.
Kaka, hebu sikilizeni nikwambie. Nyinyi lengo lenu mnataka kuniua. Mjengo wenyewe mdogo kama huu mnataka kuniua kwa sababu gani? Mwanamke nimempenda mimi. Nyinyi mnalazimisha nimwache. Mnanitafutia mwanamke, mtaniletea mwanamke na nataka mimi.
Hivi baba, mwanamke gani yule ambaye umeleta nyumbani kwetu? Yule takataka kichechede, si sawa tuna Munira yule. Aondoke. Hii nyumba kama ulijenga na mama yetu marehemu, basi kicheche chako aondoke.
Wewe hata ukiongea unalia, lakini wewe si unaongea unalia. Bidi wote muondoke bana, mimi sitaki taka simu.
Sawa.
Kaka, yule shemeji sio saizi yako. Yule anafanana huyu. Tena anafaa kuolewa na yule. Lakini bado unamng'ang'ania kwa nini?
Muozeshe sasa wewe.
Kaka, wewe ushakuwa mtu mzima, hebu ona aibu yote ya nini haya?
Sina aibu kwa kuacha mke wangu, nyinyi mnibadilishi.
Lakini baba, mateso nayopata humo ndani, ungekuwepo kila siku hapa ndani unayaona ninavyonyanyasika. Mimi huyu mama simtaki baba, mimi nateseka ndani ya nyumbani kwetu, mimi nateseka. Mimi ni mwanao baba, nitazame kwa jicho la pili.
Hilo neno mimi nilikuwa nalipenda sana, endapo ungenifuata wewe Monira kama Monira, ukaniambia baba, mama ananizuluhisha, unaenda kunikusanyia ukoo.
Kaka, sikiliza nikwambie, sawa?
Ondokeni, mimi hapa kwangu kabisa na ile, ondokeni.
Nimekuelewa kaka. Sasa iko hivi. Wewe ni ndugu yetu, sawa? Na umeshaamua kwamba sisi tuondoke hapa kwenye kikao kwa sababu ya huyo mwanamke. Mimi naondoka. Kama hutamwacha yule mwanamke kaka, hapa kwako hutaniona mimi na ninaondoka.
Na mimi udugu na wewe basi kwangu, kwani mnataka nini kwani?
Kwa kweli bana, jamani, mimi naenda na hichi kikao mimi kishanishinda.
Sasa
Sasa mdogo unavyoondoka, sisi tutapata msaada mwingine wapi jamani?
unajua kaka yote unataka wewe.
Kwani yule ni nani?
Lakini baba, mateso tunayopata humu ndani sisi hapa, ndio maana ametushinda, tumemuita baba mdogo na lakini baba, usitetee vitu ambavyo havijui.
Yule ni nani kwani? Ndio nishauri mimi mwenyewe usilete familia.
Hebu baki na sisi humu ndani uone tunavyonyanyasika watoto wako. Mbona unatufanyia hivyo baba yetu?
Mimi nasema ngoja nikwambie kaka.
Sasa na wewe ndugu yangu, yaani ukiwa na mimi una kazi kumuongezea yule mke mwenza, unaniingizia. Sasa hizo mada zinahusiana na mimi na nini?
Unajua tulivyoondoka pale kwenye kikao, basi amezungua sana nyumba.
Sasa atakuzingiaje na wakati ulikuwa kwenye kikao na wewe?
Si mimi eti kukunani wewe kwamba uondoke, lakini mwisho wa siku kama hivyo uondoke.
Sasa na wewe twende hapo hapo. Na wewe kwenye kile kikao kwa nini ulikuwa unanifukuza mimi?
Mimi nilikuwa na maana moja tu. Sawa. Na hapana.
Kwa lengo lako lilikuwa nini labda?
Mimi nilikuwa sina kitu kibaya. Sawa. Mimi niliona yule kaka mzee mzee namna ile uendelee kukaa naye, ni bora wewe ni uondoke pale afu mimi nikupangie chumba sehemu nyingine.
Sasa wewe utanipangiaje mimi sehemu nzuri na kati wewe una mkeo? Pale ndio ilikuwa nafasi yako wewe ya kukaa pale. Ukinipangia mimi chumba, hayo majukumu utayaweza? Sasa kumbe
Sema wewe bwana, mimi kinachonichosha bwana wewe ukikaa naye na mabusu nje pale, kama kwenye kikao pale mabusu sasa.
nini? Ah, naye yaishi na wewe basi baby. Si unajua yule ndo wa kwanza na wewe. Ah, sasa na wewe ndo inakuuma kivile.
Kwa
Ah, basi na wewe bwana. Kwani wewe ulikuwa unipendi na wewe?
Nakupenda.
Sasa ndo ile ikuume tu ile kunikumbatia kidogo tu vile jamani.
Kwa leo vipi leo?
Leo tunaenda.
Kawaida.
Si unakula kule kule?
Kwa jana pa?
Pale pale. Lakini sasa itakuwaje wewe yule bi mkubwa wako? Sasa
Nitafanya kitu kimoja. Maana huyu mwanamke huyu ni mnoko mnoko sana. Nikachofanya leo kaniomba hela ya kikoba. Akiondoka tu, yani hiyo ni fursa tosha ya kukaa na mimi.
afu wewe unanikera kitu kimoja. Kumbe mwenzangu anapata hela vikoba, afu mimi sipati hela.
Sasa wewe na kwenye kikoba wapi na wapi? Mwanamke mzuri namna hii, eh? Wewe sio kwenda kwenye vikoba. Sikiliza, wewe kuna hela yako special iko kwa ajili yako.
Asa tuachane basi. Kwa leo mimi unanipa shilingi ngapi labda kwa mfano?
Hiyo.
Kabisa changu ili ukienda kutoa za vikoba ibaki ya kwangu.
Sikiliza basi. Subiri basi kwanza. Sema wewe unataka shilingi ngapi? Sio mimi niseme nakupa shilingi ngapi. Sema wewe unataka shilingi ngapi?
Ah, afu kuna fundi eti kuna simu yangu unajua ilidondoka. Nimepeleka kwa fundi. Fundi kaniambia eti kutengeneza 200,000. Kwa hiyo naweza nikapata.
Huyo anakuzingua. Sawa. Haiwezekani ikawa 200,000. Mimi nitakupa 500,000 ukanunue mpya.
Ah, hapo sawa. Hapo bana, yani hapo mimi ndio maana napendaga ujue.
Fresh.
Fresh kabisa.
Basi sawa.
Basi ngoja mimi niende.
Nikajua mtu anakuja. Sijua kaka tena.
Ah, haya poa, baadaye.
Shemeji huyo.
Ah.
Shemeji, shemeji. Sikiliza nikwambie, sawa? Nisikilize kwa makini, sawa? Mimi ndiyo kaka niliyobaki pale. Sawa?
Sikiza nikwambie mume wangu. Yule pale ni mke wa kakaako, sawa, sikatai. Na wale watoto je?
Wale watoto yule ni mama yao, kwa sababu kitu hichi kimoja, aliyependwa na baba yako ndio mama yako. Umenisikia mke wangu? Alafu kaka amefariki. Sawa? Kwa hiyo yule anabaki na watoto mpaka 40 ifike. Yuko eda yule. Mpaka 40 ifike ndio tutajua.
Sikiza nikwambie mume wangu. Uamuzi yani hata uniingia akilini. Haiwezekani wewe unaangania pale ni watoto wamekaa kimya, unaangania kwamba yule mwanamke abaki. Yaani ile kitu ambacho yani akijaniingia akilini kabisa.
Mke wangu, mimi nishakuelewa. Sawa eh? Iko hivi, mimi ndio kaka niliyobaki alipokufa kaka yangu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ndio mna maongezi, ndio maana kila kikao kinapopita wananisimamisha, mimi ndio naongea. Sawa? Sasa kama kaka walikuwa wananisikiliza niongee nini? Eh?
Mume wangu, sikiza nikwambie. Au yule mwanamke amekuchanganya, ule weupe au ule mwindo amekuchanganya yeye?
Najua mke wangu huo ni wivu. Huo wote ni wivu. Sawa? Yule yuko kwake, wewe uko kwako. Eh? Kwa nini unakuwa hivyo?
Mimi wa wivu niweke wapi? Yule mwanamke yeye ana matina, mimi na matikani zidi mwili tu labda na weupe. Ah we.
Hii ni mara ya mwisho nakwambia. Kaka amekufa, mimi ndio nimebaki kama kaka. Sasa nimesema atabaki mpaka 40 full stop. Sawa? Sina cha kusema kingine zaidi ya hicho na sihitaji kelele.
Yaani watu wote pa mume wangu, yani haiwezekani kabisa. Mume wangu, hivyo nafanya sio vizuri mume wangu. Mume wangu.
Hey!
Sasa nikwambie.
Hebu kimya. Sawa. Sijawahi kukupiga ila nitakupiga sasa. Naomba niache.
Mume wangu, sasa nikwambie, kumbuka wale watoto lakini.
Wewe.
Ya nini lakini? Eh?
Halo. Juma. Mwanangu mimi nimeweka bando tangu jana, lakini sijaona chochote. Vipi nawe hujaona? Mimi shida yangu sio kwamba kusajiliwa wanasema. Shida yangu najua GSM wanasema ukweli au wanatuongopea. Sio kitu wanatuvavaga vavaga tu watu wanasema boya. Kusajiliwa Simba ni kawaida tu. Wangapi wana walikuwa kina Nyonzi pale wameondoka amekifanya nini kule?
Mama.
Ngoja leo kuna mtu anaongea naye hapo. Vipi Shem?
Sasa tena na yeye unaanzaje kuniita mimi shemegi na wewe?
Wewe unataka nikuiteje?
Kwani ukiniita baby kuna kosa gani?
Hamna kosa kwa sababu wewe ni shemeji yangu, mke wangu, sawa.
Nishakukataza hilo neno shemegi. Kwani ni wewe?
Kwa hiyo kuita baby kitu gani nakuita mke wangu, ananiambia mke wangu. Kuita shemeji ni yote majina yako.
Lakini hilo jina la shem ndugu yangu, mbona nifanyia hivyo?
Ngoja kwanza shemeji. Wanipendea mpendea kivipi? Maana wewe hiyo kugusagusana hivi tena leo rafiki yangu umefikia wapi mpaka kufikia huko?
Sasa tuongee basi na wewe.
Ongea neno la maana, unataka kuongea na mimi ongea neno la maana.
Tu sawa.
Sawa? Ah.
Haya basi tuongee. Kwani mimi kosa langu liko wapi jamani kukupenda wewe jamani?
Sasa shemeji huko ulipofika, ngoja huko ulipofika sipo. Mimi nakuheshimu, naomba na wewe uniheshimu. Sawa?
Sawa. Subiri basi.
Usinifikirie kama wao wengine. Mimi ni mtu tofauti.
Subiri. Subiri. Mimi nahisi tumetaka tuongee jamani.
Sawa, ongea lakini sitaki uniguse.
Basi niache. Kwani nikikugusa shida iko wapi?
Shemeji. Shemeji.
Mimi sio shemeji na wewe. Mbona unakuwa mkali ndugu yangu mpaka watu waone kwamba tunaongea?
Shemeji. Sikiliza, unataka kunivuruga? Unataka kunivuruga?
Mimi sikuvurugi.
Sawa? Unataka